Mara kwa mara na mara nyingi kabla ya kuumwa unaanza kuumwa kichwa kwanza, ni kama upepo mbaya umekupuliza, alafu baada ya hapo unasikia maumivu makali ya kichwa, unajikuta umepata ugonjwa fulani au changamoto fulani, vinajirudia rudia. Kabla ya kuenda mbali zaidi, anza kumshirikisha Mungu. Wakati mwingine shetani huwa anatumia njia hiyo kuweza kuleta uharibifu kwa watu na kuyatesa maisha ya watu. Watu wengi wamewapoteza wapendwa wao kwa sababu hawakumpa Mungu nafasi. Ni kwamba dalili ya ugonjwa au ya magonjwa inaonyesha wazi, si tu ya kitabibu, si tu ya namna ya kibinadamu, ni kwamba inahitaji nguvu ya kiroho ili mtu aweze kufunguliwa. Katika ulimwengu wa roho kuna namna ambayo adui anaweza kupandikiza magonjwa ya watu. Adui anaweza kupandikiza uharibifu kwa watu. Watu wakajikuta wanaumwa magonjwa fulani, wanaumwa shida fulani, wakazani kwamba ni kitu cha kawaida. Kumbe kuna nguvu ya giza ambayo inasababisha magonjwa fulani, inasababisha uharibifu fulani. Kwa hiyo kuna namna ambayo adui anaweka uharibifu mwingi katika maisha ya watu. Kuna namna ambayo adui anaweka uharibifu mwingi katika afya za watu. Unakuta kabla kuumwa ugonjwa huo unasikia maumivu ya kichwa, naanza maumivu ya kichwa, ni kama upepo unakupuliza, unasikia kichwa kinakuuma, unasikia kuchoka, unasikia kuishiwa nguvu, unaona kama umevamiwa na kitu ambacho sio cha kawaida. Unaenda hospitali, unaweza kukwambia hakuna shida, au wakakwambia shida ni ile ile ambayo kila siku unaitibia. Usione ni kitu cha kawaida. Kuna watu wamepoteza wapendwa wao kwa njia hii hii. Kuna watu wamejikuta wamepoteza hata uchumi wao kwa njia hii hii. Shetani anatumia mara nyingi magonjwa ili kuweza kuwakausha watu kiuchumi. Anatumia magonjwa ili kuweza kuwafunga watu wasipige hatua. Watu wabaki katika mazingira yale yale. Watu wabaki katika shida ile ile. Kitabu cha Isaya sura 61 kuanzia mstari wa kwanza. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ili niweze kutangazia habari njema. Wewe ambaye umefungwa, nikutangazia habari za kufunguliwa kwako. Kuna namna ambayo shetani anatesa maisha yako. Kuna namna ambayo shetani anasumbua maisha yako. Ukiona ugonjwa mara nyingi kabla ya kuumwa unaanza kuumwa kichwa mara nyingi, na ugonjwa umekuwa kujirudia rudia, sio ugonjwa wa kawaida. Inawezekana kweli kabisa ukawa ni ugonjwa wa kitabibu, lakini maana ugonjwa wa kitabibu ukiutibia basi inatakiwa ukuachie. Au unaenda hospitali unapima, unaambiwa kwamba ugonjwa hakuna, na wewe unaona kabisa dalili za ugonjwa fulani. Huo ugonjwa ujue sio wa kawaida. Mshirikishe Mungu, mtafute Mungu. Mungu yupo, Mungu anaponya watu, Mungu anasaidia watu, Mungu anaokoa watu. Ninaamini kabisa Mungu atakuponya. Kuna vichwa vingine sio vya kawaida. Maumivu mengine ya vichwa sio maumivu ya kawaida, ni maumivu yaliyotengenezwa, ni attack za adui kwa ajili ya kuharibu maisha yako, kuharibu future yako na kukurudisha nyuma kwa namna moja au nyingine. Nataka nikuombee kama ni wewe ambaye una changamoto hiyo, au kama ni ndugu yako, basi unaweza ukaweka mkono kwenye kichwa chako. Kama ni wewe au ndugu yako, kama ni ndugu yako basi umeweka kwa ajili ya niaba yake au kwa niaba yake. Na kama ni wewe, ungana nami, funika macho sasa nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya mtu huyu, na mwingine ameweka mkono kwa ajili ya niaba ya ndugu yake. Ni kweli imekuwa adui anatumia njia ya maumivu ya kichwa kama upepo mbaya unamvamia. Baada hapo anaanza kuumwa, baada hapo mambo yake yanaanza kuharibika. Baba, ninaenda kila kinyume na hizo madhabahu. Natuma moto kutoka hapa nilipo ufike mpaka hapo ambapo anasikia sauti hii, na hapo ambapo mgonjwa huyo yupo au mtu mwenye shida hiyo yupo. Natangaza uzima katika ulimwengu wa roho na kutenganisha na kila magonjwa na kutenganisha na kila udhaifu. Ewe pepo ambaye umekaa ndani ya mwili huu, ninakuondoa kuanzia sasa. Achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu, toka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu. Na kuondosha kuanzia sasa, na kuondosha kuanzia sasa. Toka ungua, toka ungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu. Navunja madhabahu zote. Toeka, toeka moto kwa jina la Yesu. Toka maumivu ya kichwa, achia kichwa hicho, achia mishipa hiyo, achia fahamu hizo, achia kwa jina la Yesu. Na kataa maumivu ya kichwa nyuma na mbele na juu, na vunja hizo madhabahu, na haribu kwa jina la Yesu, na kemea kwa jina la Yesu, na haribu mipango yote ya giza, na haribu kazi zote za giza kwa jina la Yesu Kristo. Na pasua kila madhabahu za giza, ninang'oa katika ulimwengu wa roho, na ng'oa katika ulimwengu wa mwili, ninavunja madhabahu zote, navunja mila zote, navunja kazi za giza zote. Toka we maumivu, achia sasa, Achia mwili huu, achia mishipa hii, achia afya mtu huyu. Nakataa kila magonjwa uliyoweka, na yaondoa magonjwa yote. Toka kila magonjwa, achia sasa, achia magonjwa yote, achia kwa jina la Yesu. Kila magonjwa ya sirini yaliyowekwa ndani yako nayachomoa, ninayaondoa. Toka, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Funguliwa kila kamba iliyokufunga, kila minyororo iliyokufunga katika ulimwengu wa roho, ninaikata kata, ninaipangua katika jina la Yesu. Funguliwa mahali ulipo, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Ninakuhamisha katika hayo mateso, ninakuhamisha katika hiyo shida kwa jina la Yesu. Kila ulipofunga fahamu zako, mwili wako, na kufungua kuanzia sasa, minyororo yote ikatike, taabu yote kuachie. Funguka sasa, funguliwa sasa, pokea uponyaji, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu. Natamka ufungulivu kwako. Pokea uzima kuanzia sasa, uwe mzima, mbali nayo magonjwa. Nafuta kila ugonjwa, na kama kuna mahali panakusumbua pengine, natamka kwa jina la Yesu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea uponyaji, uponyaji, uponyaji uingie ndani yako. Amani ya Kristo iingie ndani yako, uzima uingie ndani yako. Pokea uzima, pokea uzima, uwe mzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi Malamba Mawili. Ninaamini Mungu amekuhudumia. Naamini Mungu amesema na wewe. Naamini Mungu amekuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Maombi ni dawa. Endelea kujiunga na maombi, endelea kusimama na maombi, rudia rudia tena maombi, utaona imani yako inaongezeka. Mungu ni mkuu kuliko uliowahi kuwaamini na kuwategemea. Mungu ndiye aliyekuumba, anajua changamoto zote unazopitia. Hivyo jikabidhi kwake yeye. Unatamani kuendelea kupokea maombi kila napotoa, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Tafadhali usipige simu, naomba uwasiliane nami kwa njia ya WhatsApp kwa namba inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, TikTok Pastor Godwin Ndelwa. Huko kuna maombi mengi. Huenda isitoshe kukutumia maombi yote au kuyapata maombi yote kwa wakati mmoja, lakini njia ya YouTube na njia ya TikTok na Facebook kwa kuandika maombi ni dawa itanirahisishia kukuhudumia, maana nimeweka maombi mengi huko kwa ajili yako. Mungu akubariki.